Godbless Lema aikemea Vodacom kwa kudaiwa kuingilia michango ya Chadema. Aliyekuwa mbunge wa Arusha Godbless Lema ameikemea vikali kampuni ya mawasiliano ya Vodacom kwa madai ya kuingilia miamala ya kifedha inayofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika harakati zake za kukusanya fedha kwa ajili ya shughuli za chama kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wake wa X, Lema ameikumbusha Vodacom kuwa ni kampuni ya kibiashara na si tawi la chama cha siasa au taasisi ya kiserikali. "Nyie ni kampuni ya biashara, sio tawi la chama cha siasa au serikali. Keep this in your mind," aliandika Lema. Lema ameonyesha kuwa hatua yoyote ya kampuni hiyo ya mawasiliano kuingilia michango ya Chadema ni kinyume cha misingi ya biashara huru na kidemokrasia. Ameitahadharisha Vodacom kuwa kampuni mama yake Vodafone Group PLC imeorodheshwa katika soko la hisa la London, London Stock Exchange, hivyo inapaswa kuzingatia misingi ya utawala bora na siasa safi. Inahitaji siasa safi, demokrasia na utawala bora sasa na katika siku za usoni. Mnajua kwa nini tunalalamika? Stop it now, Lema alisisitiza. Hadi sasa Vodacom haijatoa tamko rasmi kuhusu madai hayo. Chadema imekuwa ikifanya harambee kupitia michango ya wananchi ili kufanikisha shughuli zake, huku ikikabiliwa na changamoto mbalimbali zinazotajwa kuwa za kisiasa. Mtazamaji, hii ni Goti TV Online. Hayo ndiyo ambayo amesema Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha kipindi hicho. Asante, usiache kusubscribe kwa kuendelea kutufuatilia kila siku.